أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Watukufu wa Islam, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa yeye kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala: enyi mlioamini, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na iangalie nafsi nini imetanguliza kwa ajili ya kesho, na mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Allah ni mjuzi wa mnayofanya. Fuatao ni muktasar wa khutba yetu inayozungumzia qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, pamoja na watu wenu. Watukufu wa Kiislamu, tutambue ya kwamba sheria tukufu ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kutengeneza mujtama uliokuwa msafi, mujtama uliokuwa tahir, mujtama ambao umesafika na kila lililokuwa chafu. Zikaja aya mbalimbali za Qur'ani tukufu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miongozo ambayo ni yenye kujenga jamii iliyosalimika na kila tabia zilizokuwa mbaya, bali kujenga jamii ambayo imeshikamana na misingi na maadili na tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anamkhatib Bani Adam, wanadamu wote kwa kuambia: ya bani Adam, enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasan, tumekuteremshieni vazi, yuwari sawatikum, vazi hili kwa ajili ya kustiri tupu zenu, kwa ajili ya kujistiri. Warishan, na nguo za mapambo, nguo mzuri. Walibasu taqwa dhalika khair, lakini vazi la uchamungu hilo ni bora zaidi. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun, hiyo ni katika ishara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kukumbuka. Watukufu wa Islam, katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkhatib mwanadamu kumtaka kwamba ajistiri na ajihifadhi mwili wake na umbile lake la nje ambalo linaweza likawa ni aura, ni utupu kwake yeye kuonekana, kwa kumkumbusha neema ya kwamba kamletea vazi la kujistiri, na hii ni neema kubwa ambayo kaneemeshwa nayo mwanadamu kwa kupewa stara ya nje na kuhifadhiwa. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkumbusha mwanadamu huyu kama vile unavyojistiri tupu wako, hutaki uonekane, hutaki udhihirike, unavaa vazi lililokuwa zuri, unavaa vazi la heshima lenye kukustiri mwili wako. Vile vile kuna vazi takwa, kuna vazi la uchamungu ambalo akalisifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba vazi hili dhalika khair, hilo ni vazi bora zaidi. Libasu taqwa, vazi la uchamungu. Vazi la uchamungu watukufu wa Kiislamu ni kuhakikisha wewe unatekeleza yale yote ambayo kakuamrisha nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale yote machafu maovu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kukataza nayo. Hili ndio vazi la uchamungu ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alivae vazi hili, na asikimbilie tu mtu kustiri vazi wa muonekano wa nje na aura yake ya nje, aliyakuwa hana vazi la uchamungu. Vazi hili la uchamungu Allah kalisifu kuwa ndio vazi bora zaidi. Watukufu wa Kiislamu, hakika maksudio na malengo ya sheria ya Kiislamu ni kuhifadhi heshima za watu. Ikaja sheria hii tukufu kwa kuwekea misingi mbalimbali ambayo inahifadhi Heshima ya kila mwanadamu na kukita misingi katika nafsi ya mwanadamu ya yeye mwenyewe kwanza kuwa na ifa, kuwa na usafi wa kimaadili, kuwa na heshima na kujiheshimu, lakini vile vile na kujiepusha na kila lililokuwa chafu, lililokuwa baya na lililokuwa ovu. Lakini vile vile ikaamrisha dini yetu ya Kiislamu kuzilea nafsi zetu katika mambo ya juu ambayo yatamtukuza mtu na yatamfanya aheshimike, yatamfanya aonekane ni mtu mwenye kujitambua katika jamii. Watukufu wa Kiislamu, yote haya ni kwa ajili ya kulinda heshima yake mtu, lakini na kulinda heshima katika jamii yetu na kuishi katika mujtamaa ambao ni mujtamaa wenye kujielewa, mujtamaa ambao kila mmoja anachunga na kulinda heshima ya mwenzake. Watukufu wa Kiislamu, vile vile dini yetu ya Kiislamu ikakataza mambo yote machafu ambayo yatapelekea kuvunja heshima ya mtu. Jambo lolote chafu, baya, ovu ambalo litapelekea jambo hilo kuvunja heshima ya mtu, dini yetu Uislamu imekuja kulikataza jambo hilo, bali na kulifanya kuwa halifai. Watukufu wa Kiislamu, katika makosa ambayo yanavunja heshima ya mtu, yanavunja utu wa mtu, ni makosa ya ataharrushu jinsi bil atfal, unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Haya ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo dini ya Uislamu imekuja kuyapiga vita, kwa sababu yanavunja heshima ya yule anayefanyiwa udhalilishaji, lakini vile vile yanaondosha heshima ya yule mfanyaji, anakuwa anaonekana ni mtu hafai, ni mtu wa ovyo, ni mtu mzembe kabisa katika jamii yetu. Watukufu wa Kiislamu, haya ni miongoni mwa maovu makubwa ambayo jamii zetu unatakiwa ujitakase na mambo kama haya, ujiepushe na aina ya maovu kama haya. Watukufu wa Kiislamu, udhalilishaji huu wa kijinsia kwa watoto unatokea baina ya watoto na mtu mzima ambaye tayari ashajielewa. Maana tunasema yeye ndio anafanya kile kitendo kwa wale watoto ambao akili zao ni kasira, ni ndogo, bado hawajajielewa, bado hawajajua baya na jema. Kwa hiyo anatumia udhaifu ule uliopo kwa watoto kufanya aina hii ya udhalilishaji. Watukufu wa Kiislamu, hili ni jambo baya sana ambalo dini yetu ya Kiislamu umekuja kulikemea na umekuja kulikataza kabisa lisitokezee katika jamii zetu, bali umelifanya ni katika madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayakataza hata mtu kuyakaribia, si kuingia na kuwafanya, bali hata vile viashiria ambavyo vinapelekea katika kufanya jambo lile, Uislamu ukavipiga vita vitu hivyo. Watukufu wa Kiislamu, watu wenye kufanya mambo haya, udhalilishaji kijinsia kwa watoto, wanatumia aina au njia mbalimbali za kuweza kuwaingiza watoto katika mambo haya. Miongoni mwa njia ambazo wanazitumia ni kutumia ule ukaribu ambao anao baina yake yeye na mtoto. Unajua watoto ni watu wanapenda furaha, penda kuwa karibu na watu, penda kucheka na kujumuika na watu. Sasa huenda ikawa mtoto ana ukaribu na mtu fulani, kijana yule akatumia ukaribu ule uliopo baina yake yeye na ule mtoto kumuingiza katika udhalilishaji wa kijinsia. Lakini vile vile kukaa faragha na mtoto muda mrefu bila ya kuwa na kizuizi chochote ambacho kinaweza kuzuia utokeaji wa mambo haya, pia vile vile ni njia ambayo inatumiwa na hawa wenye kufanya maovu ya aina hii kuweza kutumia fursa hiyo. Lakini vile vile njia nyingine ambao wanaitumia ni njia ya kuwahofisha kijana. Akishakuwa anaanza mtindo huu kutaka kufanya udhalilishaji kwa mtoto, wakati anapokuwa naye karibu na anavyolaghai juu ya yale mambo na kumtisha, lau kwamba ukisema nyumbani jambo hili nitakufanyia kadha, pengine nitakupiga au nitakufanya hivi, tahdida vitisho ambavyo kwamba wanamtisha mpaka mtoto yule anakuwa na hofu hata kuzungumza mambo yale nyumbani kwao. Zote hizi ni njia ambazo hawa wanaofanya udhalilishaji wanazitumia njia hizi kuhakikisha mpaka wanawaingiza watoto wale maskini katika mambo haya machafu na mambo haya maovu. Watukufu wa Kiislamu, tabia zote hizi au njia zote hizi tunatakiwa tuhakikishe katika jamii tunazizuia ili kuzuia utekelezaji au utokeaji wa udhalilishaji wa kijinsia katika jamii zetu, na hususan kwa wazazi. Wao ndio wanabeba jukumu kubwa katika kuhakikisha wanazuia usitokee udhalilishaji kwa watoto wao, kwa kuhakikisha malezi yaliokuwa bora, lakini kuhakikisha wanasimamia watoto wao katika misingi iliyokuwa mizuri na maadili yaliyokuwa mazuri, wasije wakaingia katika mambo haya. Lakini vile vile jamii pamoja na taasisi mbalimbali za kimalezi, madaris, shule, taasisi za usalama, zote zinatakiwa zihakikishe watoto wanakuwa katika hali ya usalama, kulindwa, kufundishwa maadili, kufundishwa namna ya kujitambua na kujielewa, ili isiwe ni rahisi kuingizwa katika udhalilishaji wa kijinsia. Lakini vile vile utukufu wa Kiislamu, wenye kufanya matendo haya ni watu ambao matat dhamairuhum, ni kama vile nyoyo zao zimekufa, kwa sababu ni tendo ambalo takshairu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wale wenye hofu ya kumwogopa Mola wao mlezi, ukisikia mtu kafanya kitendo hichi kwa mtoto, ngozi inatetemeka kuona ni amrun shania, ni kitendo kiovu, kitendo kibaya. Na ndio maana dini yetu tukufu ikawasifu wale ambao wanafanya dhambi hizi na wanafanya makosa haya kwa majina mabaya na maovu. Katika Qur'ani tukufu watu hawa wameitwa alqasin, watu wenye nyoyo ngumu, adh-dhalimin, watu madhalim, almusrifin, watu wenye kufanya israfu na kuchupa mipaka, walmujrimin, wamesifiwa kwamba ni watu waovu wabaya. Hizi sifa zote ukiziangalia ni sifa mbaya, ni sifa zenye kuchukiza katika jamii. Ionyeshe ya kwamba kitendo wanachokifanya watu hawa cha udhalilishaji kwa watoto ni kitendo kibaya na kitendo kikubwa kiovu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an tukufu kupitia ulimi wa Nabii Allah Lut alayhi salam, wakati anawaasa watu wake juu ya uovu wa aina hii, pale aliposema innakum latatuna rijala shahwatan, hakika yenu nyinyi kwa mshangao Nabii Allah Lut anazungumza mambo haya, latatuna rijala shahwatan, mnawaendea wanaume kimatamanio, min duni nisa, na kuwaacha wanawake, bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu ambao mmechupa mipaka. Kwa hiyo Nabii Allah Lut alayhi salam, wakati ilipozuka dhahira hii, matukio ya aina hii ya udhalilishaji katika jamii yake, alikuwa anawaonya watu wake, anawaasa watu wake waache vitendo hivi, na akawasifu wale ambao wanaenda kutekeleza vitendo hivi kwamba ni watu ambao wamechupa mipaka, qaumun musrifun, ni watu ambao walichupa mipaka kabisa. Utukufu wa Kiislamu, vile vile dini yetu ya Kiislamu ikakataza jambo la zina pale aliposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zina, kwa hakika huo ni uovu na ni njia mbaya kabisa. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akakataza juu ya umumu al-fahisha, mambo maovu na machafu kiujumla, pale aliposema qul innama harrama rabbi al-fawahisha, sema hakika Mola wangu mlezi amekataza mambo yote machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihiri na yaliyojificha, fawahish, mambo machafu na maovu. Wal ithma, kakataza dhambi, mtu kufanya dhambi. Wal baghi, kakataza uasi vile vile, bighairi alhaqi, bila haqi. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kile asichokuletea thibitisho.
Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsingizia Mwenyezi Mungu yale msiyoyajua. Tukufu wa Kiislamu, aya zote hizi na dalili zote hizi zimekuja katika Qur'ani tukufu kuonesha na kukataza uovu wa namna hii wa udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto, sawa sawa watoto hawa wakiwa ni wa kiume au ni wa kike. Aina zote mbili ni jambo lenye kukatazwa. Watukufu wa Kiislamu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwafundishe watoto wetu mipaka ya kuishi na watu. Tuwafundishe huyu ni nani kwako wewe na unatakiwa uishi naye vipi. Huyu ni mahrimu yako, namna ya kuishi naye. Huyu ni kadha, unatakiwa uishi naye vipi. Tuwafundishe hii mipaka ili wajitambue watoto wetu, tusiwaachie mlango kuwa wazi ikawa kila mmoja anataamali naye kwa anavyotaka yeye, bali tuwajengee hisnun hasin, ngome, ajue mipaka ya kuishi naye, huyu ni ammi, huyu ni fulani, ili aweze kujilinda yeye mwenyewe. Watukufu wa Kiislamu, tutambue kwamba watoto wetu ni amana juu yetu, ni amana ambayo ipo kwenye shingo zetu. Kuwachunga, kuwalea na kuwahifadhi ni jukumu ambalo lipo kwetu sisi wazazi, na huu ni wajibu wa kidini, si wajibu kwamba ni wa kijamii peke yake, ni wajibu wa kidini. Mtu ana jukumu kidini kabisa, kama ilivyokuwa ni wajibu kwako wewe kutekeleza ibada ya swala, funga mwezi wa Ramadhani na kuwalea na kuwalinda watoto wako juu ya uovu wowote. Ni wajibu wa kidini, kila mmoja wetu anatakiwa autekeleze. Na ndio pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, okoeni na watu wenu. Al-ahlu huna, watu hapa wanaokusudiwa ni watu wa familia yako, wako watoto wako, ndugu zako. Nara, muokoe na moto wa Jahannam. Kuokoa huku inaingia katika kuwahifadhi, kuwalinda, wasije wakapatwa na mambo ambayo yataondosha ile heshima yao, yatavunja mustakbali wao. Lakini kuepukana na uzembe ambao kama sikufanyika kwa uzembe huo usingetokezea aina huu ya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo Allah akatutaka tuhakikishe tunaziokoa nafsi zetu pamoja na nafsi za watu wetu na moto wa Jahannam. Waquduha an-nas, watu ambao kuni zake ni watu wal hijara, pamoja na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, katika moto huo kuna malaika wakali. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale wanaoamrishwa na wanafanya na kutekeleza yale ambayo wanaamrishwa. Watukufu wa Kiislamu, mtoto ambaye atalelewa katika misingi iliyokuwa mizuri, maadili yaliyokuwa mazuri, mtoto ambaye atajitambua, ni mara chache sana kumkuta mtoto wa aina hii anaingia katika mambo haya ya udhalilishaji wa kijinsia, sababu tayari anajitambua, tayari ana ufahamu, tayari ana maelekezo ya namna ya kuishi na watu katika jamii yake. Watukufu wa Kiislamu, tuwahifadhi na kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo dini yetu ya Kiislamu inatufundisha. Na endapo mtoto yoyote atatokezewa na mambo kama haya ya udhalilishaji wa kijinsia, basi kuna aina na alama ambazo zitadhihiri kwake yeye. Kama mzazi hutakiwi kuzipuuza, utakiwa uwe karibu na mtoto wako ili kufahamu mwanzo wa jambo lile kabla halijawa kubwa na kuwa sasa imekuwa ni mazoea kwake yeye. Unapokuwa karibu naye, unapokuwa unaishi nao kwa kuwa una ukaribu mkubwa zaidi na mtoto wako, basi utadhihiri jambo hili katika sulukiati zao, katika tabia zao za kila siku. Utaona mabadiliko katika tabia, na hapo utagundua Mtoto wangu ana kitu ambacho si cha kawaida anaendelea nacho. Watukufu wa Kiislamu, endapo mtoto atafanyiwa udhalilishaji wa kijinsia, kutakuwa na mabadiliko ya nafsi, ya kinafsi, kutakuwa na mabadiliko ya sabia kimwili, lakini kutakuwa na mabadiliko vile vile ijtimaia, ya kijamii, namna anavyoishi na wenzake. Yote haya yanakuja katika namna ambayo si nzuri. Mtoto ambaye atafanyiwa udhalilishaji utamsababishia yeye al-iktiab, msongo wa mawazo, na muda atakuwa anafikiria, anajitenga, anakaa peke yake, hachanganyiki na watu, akijinamia. Lakini atakuwa na qala, hofu, anaogopa. Vile vile suu taqdiri dhati, kutokujiamini, maana yeye mwenyewe hajiamini kila anachokifanya, hana vile self confidence ya yeye kujiamini katika ufanyaji wa mambo yake. Lakini vile vile ittirabat, atakuwa anapata athari ya kiakili vile vile, na atakuwa na matatizo katika hata usomaji wake. Kama alikuwa na mustawa wa juu, mustawa wake wa masomo utaanza tarajo, kupungua na kushuka chini. Atakuwa na ittirabati katika kula, hali vizuri, hali vizuri. Na yote haya ni mambo ambayo yatadhihiri kwake yeye mtoto huyu. Kwa hiyo ukiwa uko karibu na mtoto wako, unaweza ukasoma hii taghayyur suluki, kubadilika kwa hizi tabia. Lakini vile vile miongoni mwa tabia ambazo anaweza akawa nayo, na hii inarudi katika jamii, ni kaswa, kuwa ni mgumu, ni mshari kupitiliza, anaishi na wenzake katika hali ya roho mbaya. Pia ni athari ambayo inaweza ikamtokezea mtoto ambaye akafanyiwa udhalilishaji wa kijinsia. Sasa kuyatibu yote haya na kuyafanyia ilaji mapema kabla an tatafaqama al-awdha, kabla hali haijawa kubwa na kuharibika zaidi, ni jukumu la wazazi namba moja kuhakikisha wanatengeneza amani ya ukarimu kwa mtoto wao, amani ya kihisia na utulivu wa kinafsi na malezi ya kuwa mazuri kwa mtoto wao yule na kuwa naye karibu, kwa sababu mambo haya ndiyo yatakaoleta alhudu, utulivu kwa kijana yule, yatakaoleta istiqrar, utulivu wa kiakili na kimwiliwili kwa mtoto yule ambaye tayari amesibiwa na jambo kama lile. Lakini vile vile ni jukumu la jamii kiujumla kuhakikisha jamii inazuia utokeaji wa matukio kama haya, kwa sababu bila ya shaka jamii inaona, jamii inayotuzunguka inajua tabia za watu, watu wanajuana, kila mmoja awe na mchango wa kuhakikisha anamuasa na kumkanya mwenzake atakapoona kuna viashiria za tabia kama hizi za udhalilishaji wa kijinsia, kwa sababu mwisho wa yote inayoathirika ni jamii kwa ujumla, na jamii ni mimi na wewe. Kama haikutokezea mimi, itampata rafiki yako, ndugu yako, na yote ni hasara katika jamii. Kwa hiyo jamii inatakiwa ihakikishe kuzuia utokeaji wa matukio kama haya ya udhalilishaji, ili kuhakikisha kama Uislamu unavyotaka unajenga jamii ambayo ni jamii iliyokuwa nzuri, jamii yenye mshikamano, jamii yenye akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Utukufu wa Uislamu, wazazi vile vile kama tulivyosema, wanatakiwa wawe na urafiki wa karibu na watoto wao, ili kuhakikisha watoto wale wanapofikwa na jambo lolote lile wawe ni wepesi kufikisha taarifa zile kwa wazazi wao. Mzazi hutakiwi kuishi na mtoto wako kama adui, kuishi naye kama vile wewe labda Si mtoto wako, manake unaishi naye bikaswa, kwa hali ngumu, unamfanyia tabu, kelele nyingi, vitisho visivyoisha, matusi, kumdhalilisha. Hii haitakiwi. Tunatakiwa tuishi na watoto wetu kwa ukaribu zaidi, ili mtoto anapopatwa na jambo ambalo sio zuri, awe na kimbilio la kufikisha taarifa ile kwa mzazi wake. Na mtoto hawezi kuleta taarifa ikiwa mzazi wenyewe anamuogopa. Mzazi wenyewe anaona, nikisema nyumbani hii mimi nitapigwa leo, wiki nzima nitakuwa napigwa. Kwa hiyo mtoto tayari akae kimya, avumilie udhalilishaji ambao anakumbana nao nje, kwa sababu anajua hili jambo nyumbani litakuwa ni zito. Lakini ukikaa naye na kuishi naye kiurafiki, anapopatwa na kitu kidogo tu, basi tayari anakimbilia nyumbani na kulizungumza. Ikiwa ni jambo ambalo linaashiria viashirio vya udhalilishaji, unatadara, unaliwahi jambo lile kulisolve na kulitatua kabla ya kutokezea matatizo kuwa kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi na watoto wetu kwa hali ya ukaribu zaidi, lakini vile vile tuwatunze pale ambapo wanapofanya vizuri, tuwasifu pale ambapo wanafanya mambo yenye kupendeza, na tusiwagombe kwa vitu ambavyo vinaweza kuvumilika, si vitu ambavyo manake vinahatarisha, labda ni vitu vya kawaida. Haki kuna mzazi yeye anagomba kwa kitu kidogo na kwa kikubwa, hata jambo dogo yeye kukemea kwake ni kuzito kama kafanya jambo kubwa, kiasi ambacho mtoto akiwa na nyumba hana amani, hana utulivu, anaona kama vile yupo kwenye jela kabisa. Aina hii ya malezi tunatakiwa si nzuri kuishi nayo, kwa sababu inawatia hofu na kuwajenga watoto wawe na hofu. Lakini vile vile tuwe na i'tidaa, tuwe ni watu wa kati na kati, tusiwalee watoto wetu kama mayai ikawa mtu hata akifanya kosa kumwadhibu, wala tusichupe mipaka katika kuwaadhibu ikawa mpaka mtoto ana hofu, bali tuwe na kati na kati. Kufanya kosa unamwadhibu kwa kadri ya kosa lile ambalo anafanya. Ikiwa ni kosa la kukemewa tu, usitosheka na kumkemea, haina haja ya kumchapa. Ikiwa ni kosa la kumchapa, basi unamchapa. Tuwe kati na kati. Khairul umur awsatuha, bora ya mambo ni kati na kati. Watukufu wa Kiislamu, tuhakikishe katika kuwalea watoto wetu hatuwafanyii ile mukarana na wengine, tusiwalinganishe na watu wengine. Ni jambo ambalo linapelekea manake kushusha haiba ya yule mwanao na kujiona kwamba yeye hafai, mwenzako hivi fulani hivi, wewe mbavu, wewe hujielewi, watu fulani wako hivi, lakini wewe mukarana hivi, utamfanya yeye mwenyewe ashindwe kwanza kujiamini na kumshushia hadhi yake. Vile vile tunatakiwa watoto wetu tusiwe wenye kuwakemea katika mambo mepesi ya kitoto ambayo ni mambo ya kitoto na ya kimchezo wenyewe wanafanya, ikawa wewe mpaka mambo yale manake unaingilia, utake hata mambo yale wanafanya. Unajua watoto ni watu ambao hawajitambui, hawaelewi, na kule kufanya mambo yao ya kitoto ndio raha kwa wao manake. Kwa hiyo katika baadhi ya mambo ambayo ni ya kitoto kawaida, takiwe wewe mzazi kuingilia na kukemea tena mpaka mtoto manake unamnyima uhuru ule wa kucheza, anajiona yeye hana nafasi hata ya kucheza na wenzake, yaani yule hofu ya kupitiliza katika kumlea mtoto. Na hakuna mzazi anamtakia mtoto wake mabaya, lakini kuna ile tahadhari ya kupitiliza katika kumlea ambayo kila anachofanya wewe unamkataza, unamnyima uhuru, anakuwa hali ya kuwa ana hofu ya kila kitu. Watukufu wa Kiislamu, mambo yote haya ni kwa ajili ya kuhakikisha ukaribu wako wewe na mtoto wako. Endapo utatokezea jambo lolote lilokuwa baya na ovu, awe na hisia za kuja kukuambia wewe kwanza, Na asiwe mwenye kukaa kimya na kuvumilia uovu anaofanyiwa mpaka kuja kugundua tayari tatizo limeshakuwa kubwa. Watukufu wa Uislamu, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunawalea na kuwahifadhi watoto wetu na kuwajengea misingi na maadili yaliyokuwa mazuri, hususan kuwafundisha misingi ya dini, ya kiakida, ya itikadi zilizokuwa sahihi za Kiislamu, kuhakikisha kujenga uelewa na ufahamu kwa mtoto tangu akiwa ni mdogo, ajifahamu yeye ni nani, ajielewe na ajitambue vipi anatakiwa aishi. Lakini vile vile wewe kama mzazi unatakiwa utambue nani anasahibiana nao mtoto wako, ni wepo marafiki wa mtoto wako. Je, ni marafiki wazuri? Ni vijana wenye maadili? Ni watoto wenye misingi mizuri? Siwe mtoto yeye anasahibiana na watu wenye tabia mbaya kama hizo, tayari washaingia katika tabia ya udhalilishaji, na yeye ndo marafiki zake, ataingia katika majanga kama haya. Kwa hiyo wewe mzazi umchagulie marafiki wa kusahibiana nao, usije kawa ni marafiki waovu wakamvuta na kumuingiza katika mambo yale maovu ambayo wao wenyewe wapo. Lakini vile vile katika mambo ambayo tunatakiwa tupandikize katika nafsi za watoto wetu, kuwazoesha katika kufanya mambo mbalimbali ya ibada, hususan sala na ibada nyingine ambazo zinajenga katika nafsi zao imani. Lakini vile vile kuwaweka mbali na kila jambo ambalo linawasababishia fitna katika dini yao. Tunajua venye kusababisha fitna vipo vingi. Kwa hiyo wewe mzazi ndio unatakiwa uchague kitu gani mtoto wako anatakiwa akione, hususan katika namna ya maendeleo kufikia na television, masimu. Usiwe ni mtu mwenye kuwaachia tu uhuru watoto wako ukaona labda ni maendeleo mtoto kuchezea simu, ni maendeleo mtoto kuchezea ma TV, anaingia na kutaka channel yote anayajua, bali wewe ndio unatakiwa umuongoze mtoto wako wapi aangalie na kitu gani akiangalie, kwa sababu haya machaneli yanaonesha vitu mbalimbali na mengine special zimetengenezwa season kwa ajili ya kupotosha vijana kimaadili na kifikra na kimtazamo. Kwa hiyo unapomwachia huru ikawa anaangalia yeye popote anapotaka, manake unamjengea tabia ya kuiga vile ambavyo anaviona na vile havipo katika maadili yetu. Sasa hatutosheka mtoto kuangalia, atataka yumarisa vile vile kuvifanyia kazi vitendo vile ambavyo anaviona na anaathirika navyo katika TV na katika simu. Sasa wewe usipomchagulia vitu vizuri vya kuangalia ukamwachia bure, ataangalia mambo ambayo hayapaswi kuyaona, kisha utakuja kulalamika, mtoto hana adabu, mtoto hivi, mtoto hana adabu kweli, lakini wewe ndio umemwachia afikie kule kutokuwa na adabu kwa kuangalia na kuona yale mambo ambayo si mazuri wala hayana heshima. Sasa kabla ya kuja kulalamika, muongoze mtoto wako katika yale ambayo wewe unayataka kuyapenda, na wala usione kwamba ni labda ni kuachia fursa wajifunze au wajue mambo ukawaachia uhuru. Hapo ndipo unapowapoteza na unapoharibu mustakbali wa watoto wako. Na tutambue ya kwamba alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Mtoto ambaye tayari ashakutwa na tatizo la udhalilishaji wa kijinsia, kumrudisha tena kwenye line hiyo ni ngumu kuliko kule kumkinga mwanzo asiingie katika mambo haya, kwa sababu wanasaikolojia wanatuambia kwamba mtoto akishaathirika na kufanyiwa mambo haya, au mnawaona wanafanya vitendo hivyo wakiwa ni wakubwa, vitendo hivi nasema wamevianza tangu wakiwa ni wadogo, wameathirika navyo na wamekuwa navyo, wameendelea navyo mpaka kufikia stage hiyo ya kujiuza na kufanya mambo mengine. Ni vitendo vimeanza tangu wakiwa ni wadogo, ile ni athari inaendelea. Sasa kabla mtoto hajafikia huko, unatakiwa wewe umlinde kwanza asifikie huko, Kumuongoza kimaadili. Lakini vile vile tutambue kwamba taksir, mapungufu yako wewe ya kimalezi, yanaweza kumharibia mustakbali wa kimaisha wa mtoto wako. Ukiwa na mapungufu katika kumlea mtoto wako, umuongoze vizuri, humuulizi, umpatilizi, hufuatilii maendeleo yake ya shule, ya madrasa. Wewe ni mtu wa kumfuga tu, umemwandalia pa kulala pazuri, chakula kizuri na mavazi mazuri, mambo mengine yote huulizii. Mtoto huyo ili ni bomu unalitengenezea wewe mwenyewe, itakuja kukirupukia hali ya kuwa wewe ushakuwa mzee tena, humwezi tena kumdhibiti. Anakuja kuharibika. Kumbe taksiri, mapungufu yalianza tangu akiwa ni mdogo. Kwa hiyo tujitahidini katika kuwalea vijana wetu, kuwaongoza, kuwalea katika maadili yaliyokuwa mazuri, hususan katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na mchanganyiko wa mambo katika jamii zetu, mchanganyiko wa kimaadili, mchanganyiko wa watu, kila mmoja na tabia zake mbalimbali. Kuna haja kubwa ya sisi kuhakikisha tunawaongoza vijana wetu katika mambo yaliyokuwa mazuri ambayo yatawanufaisha ikiwa ni wadogo, lakini wakishakuwa na yatakunufaisha wewe baada ya kuondoka kwako. Ikiwa utaacha mtoto mwema ambaye anamjua Allah, atakuombea dua, atakutolea sadaka, na hivi vyote itakuwa ni faida kwako. Lakini ukiacha kijana ambaye hukumuelewesha, kijana wa ovyo, kijana hajitambui, utakuwa umeacha bomu. Badala ya wewe kutarajia angalau mwanangu ataniombea dua, yeye ndo anakuzidishia maovu na maovu na maovu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
94.5 Radio Nuur FM Tanga, kituo cha hikma.